Still, talking of gospel, of course, one of the people spreading the gospel hapa Kenya ni Pastor NG'ANG'A. So kuna hii clip ya Pastor, yes, kuna clip ya Pastor NG'ANG'A imekuwa ikigo round, eh?
Commander, commander.
Na naweza taka kuget your two cents on this. So basically alikuwa amejam na vile saizi kuna vile mapoliticians wameamua kutishia maGen Z, eh? And ikikame to especially stories za vile wasana criticize gava. So Pastor NG'ANG'A akabaki ameamua he's going to comment on it. So cha tuisikize alafu tupatie your two cents on whether Pastor NG'ANG'A was right and whether pastors are allowed to kubonga hivi.
Nimeona Sudi akisema ati kama ni yeye angeandikwa angeua watoto. Siue mama yako, umbwa wewe, takataka. You are killers. You are, sipeleke mtoto kotini, sipeleke mtu kotini. Naona jana anashambulia ati mpaka na mapasta. There is nowhere kotini kuna murder na kuna life. Jaji ndiye ataamua hii kesi, sio nyinyi mtaamua mkidnap. Ukiona mnaongea hivi mnajua. Ukiona mnaongea hivi mnajua kuna watoto wanaenda. Don't bring nonsense. Na hii mwaka na nyinyi mtaona mtakufiwa na special zenyu.
Yeah, so basically NG'ANG'A anasema watu wafai kutishiwa, na anasema vile watu wanadedishwa, politicians pia watasuffer losses zao.
We.
So kuna watu wanasemaga we have to separate the church and the state. Wanachekiaje? Is it good? Because this year pastors wame speak out, eh? A lot of pastors wame speak out. Yeah, wamekuwa ukichekiaje? Tukianza na NG'ANG'A, hii ya NG'ANG'A, unakubaliana na hiyo anga?
Hey, umekasirisha komanda, but pia tukiacha kumview kama mtumishi, tumview kama mtu wa kawaida, alafu pia tumview kama mzazi.
Yeah.
Pia wewe kama mzazi ukisikia mtoi fulani alichukuliwa, amepotea, tena mwili yake imepatikana, hizi ni vitu zinakukasirisha because tomorrow it might be your kid. So yeye pia ako na hiyo anga ya mzazi, and then as an icon ama as someone mwenye congregants wake wana look up to for counsel,
Yes.
wanataka abonge. Wanataka abonge aseme ni aje, tupe opinion yako, what should we do, ama what is your take on what is going on. So also pia nilikam kurealize whenever you are commanding a certain audience, sometimes hukuona kaa superhero anasaa wewe pia ni mtu wa kawaida. So kuna time NG'ANG'A ubonga tu, anaweza rusha maneno, sisi watu tuna understand. Mi ndajua ina amejam, ajabonga kama mtumishi, amejam sasa amebonga kama the real NG'ANG'A.
Yes.
Ule ni yeye tu ukitoa upasta sasa angedeal na wewe hivyo hivyo tu, yeye amebonga hivyo, and then tena uongeze anga ya kukua mzazi because unaona watoi fulani wanafanyiwa vitu zifai.
Yes.
So I understand him from both perspective, and whatever has been going on, if the government is behind it ama whoever is behind it, lazima Wakenya wajue ni nani, because unaona vile serikali ilikam ikasema ijui ni nani wana abduct watu. Then tena kuna mamorio tena walijaribu kukaa ni kama wanaenda kuchukua mtu fulani, raia ikakaa ni kaa ina surround, nasema nyinyi serikali ilisema iwajui, sasa tunaomba tu deal na nyinyi.
Yeah. Yeah. Yeah.
So if we don't find a way of having a clear picture who is behind what and who is behind what, now tutakuwa maenemy wa hawa watu.
Tunaomba tuwajue.
So utapata we are fighting ourselves. So hata tutaki tena kusikia story ya ma DCI ama karao kama una uniform. Ukiwa na uniform uko safe, tunajua wewe ni karao. But kama una uniform, itafika mahali it's hard for you kushika mse, ama hata utoe weapon yako unataka ku neutralize situation fulani, because now tunaona serikali tuambie juu nyinyi ni kina nani.
Yes. Yes.
So mi hata mi ati umekuja kunishika hauna proper documentation au hujapiga luku ya work, na kama hujapiga luku at least kuwa na ID, naweza jua mse ni na juu tena nikiambia sasa na abductiwa tena inaweza geuka mob wa deal na wewe. So it's better tukijua if there is a way we can be able to identify who are these people, ama hii ni sekta gani ya operation inafanya hizi vitu.
Okay.
Because saa hii we ukibuy Subaru na uamue uingie place kama Malindi ukiwa na mamorio wako, unaweza pata tu mko na genge yenyu ya kidnappers tu, mna kidnap wase, mnaitisha ransom kwa familia yao.
Yes.
But huku nje word ni serikali ina abduct watu.
Makarao. Yeah.
Yeah.
Juu Mwafrika ako na Subaru na ako kwa
Sasa huwezi pick up dem na Subaru.
Yeah.
mboka
Yeah.
Yes.
ya kuhold wase hostage. So Anything hii Kenya yenye tuko tena siku hizi kila kitu ni mboka, huwezi jua manze.
Yes. Yeah, but ni na mapasta kuongea juu hizi story unachekiaje? 'Cause this year I'd say is the year that religious leaders wamekuwa most political. I don't think I've ever seen them this political.
Kuna wale wanabonga juu wamefinywa na kuna wale wanabonga ndio waone kama meza fulani wakiitwa wanaweza kuwa kwa hiyo meza. And also kuna wale wanabonga from the heart that hizi vitu hazifurahishi. And now the problem is unapatanga 10% ndio wana speak from the heart, wako na clear intentions, but hao wengine wanatafuta mboka. So hawa wanatafuta mboka ndo ufanya wako na clear intentions wakae watiaji.
Yeah, najua hiyo.
But church iko hapo on behalf of common mwananchi.
Yes.
Mimi kama church naenda, naweza taka bishop wangu asimame aseme ABCD haifanyi vizuri na nini na nini, turekebishe. And if the government inaweza kaa chini na isikize, because hii ni malalamishi ya mwananchi na huyu mtu amekuja kukupresentia ndio ni kama admin, yeye ana represent kanisa fulani kona watu thao, amekuja kuambia manzi ya washirika wangu anateta juu ya hii na hii. Anaweza sikizwa, anaweza kosa kusikizwa, but fact ama point ni alitumwa na amepeleka message. So mi si blame mapasi wakiongea, naweza sema tukuwe na ka wisdom ka kuapproach vitu.
Yes.
Otherwise sisi wote tutakaa the same people.
Okay, na nini? So 'cause like your church pastor amekuwa kibonga politics ama yeye amekeep it tu ni neno tu la Bwana, hakuna neno la katiba?
Neno la Bwana, neno la Bwana, na naongea pia na pia na bistilio wisdom on how to approach matters, because kuna vitu fulani zinahitaji kifua kwa life na kuna vitu zihitaji kifua.
Yes.
Kuna vitu zinahitaji pia ukue kwanza una take a break kidogo, ufigure out niko na hii perspective na hii na hii na hii, how should I approach the situation? Sasa usijipate umejiingiza kwa ngori because kuna freedom of speech.
Yes.
Kuna Zaika alisemanga ni sawa kuna freedom of speech, but I cannot guarantee you freedom after speech.
Yes.
Sasa inaweza kuwa tuna deal na hiyo
Inakuanga
Yeah.
situation. Wewe unadhani kuna freedom after speech, alafu anangoja tu ukishamaliza kubonga, sasa tunaanza kunegotiate freedom yako inakuwaga imefika kiwango gani?
Wanakukujia. Yeah. Na nini, pia another thing would be pia tukichukua the gospel na tuchukue the word, tunachukua there is a way that a pastor is supposed to handle himself, yes?
Yes.
And kuna watu semaga PASTOR NG'ANG'A hajihandle kama pastor, 'cause ye ukas akwambia, "Eh, mamako ya mamako," yani atakagi hizo ujinga. So unafeel aje, mapasta wanafaa kuwa na hiyo liberty ama wanafaa kukeep it ni child friendly?
PG.
I think pasi anafai kujua na speak for everyone.
PG.
Mapasi, mabisho wanatu represent. So the same way vile si tuna represent pia watu fulani, mapasi wanafai kukuwa wanajirepresent hivyo. Otherwise utapata washirika wako wanaanza kuimitate kitu wewe una pia wanatukanana, wanabonga hivyo nini. So utapata una produce some bitter souls. Unapata nanga na watu wako na wanakutusi tu kwa njia makanga amekutukana nini, kumbe ni wachachi ya Ng'ang'a juu Ng'ang'a anatukana. But then again, he is human.
Yes.
He is entitled to anger, ako entitled kukasirika na kurespond hivyo. So mi naambia wase, iangalie pia na perspective zote, because who are we to judge?
Yes.
Because kila mtu ako na shortcomings zake. Wale unadhaningi ni wazuri, ni wa decent nini, wana struggle na vitu zao chini ya maji. It's just that kuna mwenye yeye struggle na zake chini ya maji anakuanga hii. That is why maybe we keep wondering, anaongeanga hivi na kanisa yake imejaa, kwani hawa watu congregants wake nini nini nini? They know his struggles.
Yes.
They know what he's struggling with na washa make peace nayo.
Oh, alafu church kama hiyo unafikiria do people go for the word ama people go for the comic element? Because back in the days, I think this was in 2021, eh? Na kimoja na need kuambia DJ Zack. So kuna time tulikuwa tuna enjoyana na DJ Zack, so waga like one of us, eh? Tunasema tuna need kuenda kwa church ya umse. This was back in the days, I think this was 2021. 2024 nikacheki pia wase wa Mic Check wanasema the same, wanataka kuenda hiyo church. So nikakam kunotice, of course hakuwa anajua tunatry kuenda huko back in the days, but then they also wanted after kustudy, 'cause Ng'ang'a ukimstudy tu kidogo, Just want to go to church. So now are people going for the word ama for the comic element? Because saizi I think he's transcended. Can someone transcend the church? Because I feel like he's in quotes.
Amekuwa na arena saa hii.
Yeah.
Neno anapiga.
Yeah.
Mtumishi nayo hiyo neno anapiga.
Neno evangelist.
Ukikaa pale nayo anapiga neno.
Maneno
Anapiga neno. Ni vile saa ingine katikati ya neno anaweza kasirika kidogo, kwanza deal na watu wameinua simu hewani, awapatie ujumbe, mpelekee wale wako nyuma ya hiyo simu. So mtumishi nayo neno anapiga, anahubiri, ukisikiza hata message zake, people are learning, that's why people are coming back. He's performing miracles. And it's just that ni mwanadamu tuna expect akuwe superhero. Na manzezi kuwa superhero, tutahave tu kumake peace anakuanga hivyo. Vile tu kuna mapasta fulani pia wanapiganga nywele curl kit nini, wameichoma nini, wengine wako na dread.
Yeah.
Tuli make peace, wako hivyo.
Yeah. Okay, 'cause lakini wale kuna wengine wa Afrika ni watu wa ajabu. Ulikuwa kuna ule mmoja alisemaga alienda heaven over the weekend, alafu akarudi
Alafu unajua
akapigana na shetani.
akapigana na shetani.
hizo ni vitu tunanga proof.
Iraq.
Na mimi kama sasa tokinisho upotee miezi 2 alafu ukam kwa hii podcast unatuambia ni aje mazee, mimi nimekuwa na God.
Yeah.
Tumebonga tu, ameniambia ndio mwingie heaven mnifinyange 100 kila siku. Alafu mi kuna mali mi umpelekea jioni. So unajua ni si tujui ama ulikuwa na yeye.
Yeah.
Na hiyo ni kitu tuwezi question. Ati mbona mkupiga picha? Hatuwezi question.
No.
So for the few wenye wanaamini na wafuasi wako watasema, tufinyie mwafu 100. Mwafu atapelekea jaja. Tunachanga entry yetu, atatuongelea huko mbele tuingie.
Yeah.
So it's the same thing, you never know. Hizi ni matters of spirituality, manze huwezi question. Because you don't know if it's true or if it's false.
Yes.
Because wengi wenye wamekaa na hiyo kadi ni waongo. So unapata hata ule msee mwenye ni ukweli ali have that encounter. Manze haaminiwi.
Okay. Na hizi celebrity churches kuna yote wewe umeenda? Because at some point ilikuwa ni Mavuno. Alafu after Mavuno, I think yenyewe hizi celebrity churches ni kazi kaisha. Mavuno was the celebrity church, si ndio?
Mavuno was, it was the in thing.
So ulikuwa unaendaga huko hizo siku?
No, sikuwa naenda huko. That time nilikuwa naenda wapi? Nilikuwa naenda Daily Deliverance, Kayole.
Oh, okay.
So from Daily I think ndio nikakuja nikajoin Life Pool Chapel.
Oh, hiyo iko wapi?
Ziko nyingi. Hiyo time nikijoin Life Pool ilikuwa Doni. Sasa kuna ya mpya tumelaunch branch mpya iko Northlands, and then kuna hii iko hapa Fedha, uko kwa Go Down. Kuna Kisumu.
Oh,
So ziko nyingi.
okay.
Yeah.